Uhali gani mwanafamilia? Sasa kuelekea dabi ya Kariakoo, naizungumzia mechi kubwa ambayo ni mechi ambayo ya namna yake. Tukizungumzia Afrika Mashariki, basi hawezi kukosa kuitaja dabi ya Simba na Yanga. Sasa kuelekea katika mchezo huo vilabu vyote viwili, nazungumzia Wekundu wa Msimbazi pamoja na Young Africans, wamekuwa na maandalizi ya kutosha ili kuhakikishia kwa kila mmoja kwenda na uhakika wa kutoka na alama tatu muhimu. Basi kama sio alama tatu, aondoke au ambulie chochote walau hata sare. Kwa hiyo vilabu vyote vimekuwa vikijipanga kwa namna yake, na kwa kila mchezaji ameonekana kujifua ili kujihakikishia kuwa fiti ili aweze kuhakikisha kwamba katika mchezo huo basi asifanye vibaya. Sasa kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi nimekusogezea mchezaji Elie Mpanzu ambaye ni sajili mpya kabisa katika klabu ya Simba. Sasa mchezaji huyo huenda katika mchezo huo wa dabi nauzungumzia kati ya Young Africans versus Simba Sport Club, ni kwamba kuna uwezekano mkubwa kocha akamweka katika kikosi cha awali ambacho kitacheza na Young Africans. Kwa hiyo Elie Mpanzu ameonekana kufanya mazoezi binafsi kipindi hiki ambapo wachezaji wengi wameitwa katika timu za kutumikia timu za mataifa yao, na katika kipindi hiki basi kwa kila mchezaji ambaye hawajaitwa wamekuwa wakijifua, yani wakifanya mazoezi ili kujihakikishia kuwa fiti. Sasa kwa Elie Mpanzu naweza kusema kwamba huenda mechi hiyo ameipania kwa namna yake, ni kutokana na namna ambapo ameonekana kila anapofanya mazoezi, hususani mazoezi binafsi ambayo ni private, ukiachana na yale ya timu kwa ujumla. Kwa hiyo mchezaji huyo ameonekana kujifua, kuweka jitihada kubwa katika mazoezi ili kujihakikishia kuaminika na kocha ili kufanya vizuri katika mchezo ambao ni muhimu sana, hususan kwa upande wa Simba wana ulazima katika mchezo huo wasiupoteze, na kama wataupoteza dhidi ya Yanga basi watakuwa wameachwa gap kubwa, na ukiangalia Yanga hawajapoteza mechi yoyote, na Simba japokuwa hawajapoteza, lakini tukumbuke kwamba katika mchezo wao wa mwisho walidondosha alama mbili, na maana kwamba walitoka suluhu ya kufungana magoli 2-2 dhidi ya Coastal Union ambao ndio mchezo wa mwisho waliocheza Wekundu wa Msimbazi, huku Yanga wanahitaji kuchukua ushindi ili kuhakikisha kwamba mpinzani wake wanamwacha mbali zaidi. Namzungumzia Wekundu wa Msimbazi ili aweze kuachwa mbali ili Young Africans ajihakikishie kuwa na alama za juu kwa ajili ya kujiweka au kujihakikishia kunyakua kikombe cha NBC Premier League Tanzania Bara. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa namna yake umekuwa ni mchezo ambao kwa kila mmoja ameonekana